Na Pasta Ng'ang'a hawasimamisha wanaume mabinti single wakati wa ibada na kuwataka kuanza kutongozana. Mchungaji Ng'ang'a aliwaleta waumini wake wa kanisa moja madhabahuni na kuwaomba watazamane ili kuona washirika watarajiwa. Alijiuliza ikiwa alikuwa akiongoza kanisa la watu wa pekee baada ya wanaume na wanawake wengi kwenda mbele ili kuunganishwa. Wanamtandao walimpongeza mhubiri huyo kwa kutafuta suluhu ndani ya kanisa hilo, huku baadhi wakitaka kuhudhuria ibada zake za kuunganishwa. Mchungaji James Ng'ang'a amethibitisha kuwa kanisa linafaa kuwa na vitendo katika kutoa suluhu baada ya kuwasimamisha vijana wasiokuwa na wachumba kanisani mwake ili wachumbiane. Wakati wa ibada ya kanisa iliyoshirikiwa na video ya TikTok ya @SasaTVGospel, kasisi huyo mwenye utata aliuliza ikiwa kuna mwanaume au mwanamke asiyekuwa na mume kanisani kabla ya kuwaita madhabahuni.